Na mimi nawaambia safari hii tunaenda kuing'oa CCM madarakani baada ya kuwa imepoteza uelekeo na kufanya uonevu mkubwa kwa wananchi. Wananchi hawa walioiweka madarakani serikali ya CCM imegeuka, badala yake ni kufanya uonevu, dhuluma, upendeleo. Ukishakuwa mtoto wa masikini kama akina Mpina unafukuzwa kabisa na CCM ili uwapishe, kwa sababu utakuwa unawazuia. Wakitaka wauze chochote wasizuiwe, wakitaka kuuza bandari asipatikane wa kuwazuia, wakitaka wauze maziwa asipatikane wa kuwazuia, wakitaka wauze hata barabara muwe mnalipia mpaka barabara wasipate wa kuwazuia. Hatuwezi kukubali hiyo. Tuna kazi moja tu, kuang'oa CCM, tuirejeshe nchi kwa Watanzania. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilijenga taifa hili, akalikomboa taifa hili. Leo imeshakuwa kama Watanzania tuko ukoloni tena. Kwa sababu tuko ukoloni tena, tuna kazi moja tu ya kuwang'oa hawa wakoloni na kuwaweka wazalendo ili watende haki kwa wananchi. Tutawashinda na mpaka watasaini na matokeo, sio kushindwa tu. Unajua kuna kushindwa tu, mtu akaondoka hajasaini. CCM safari hii tutawashinda na watasaini na matokeo. Chato oye! Tojimoga gijozwa olonalasabaga jilale jabademi. Chato oye! Wazazi wangu, muda hautoshi kwa sababu leo nilikuja tu kuomba zamana baada ya uteuzi tarehe 28. Nimeshatangaza nitazindua kampeni saa 6:01 usiku. Nitatangaza kuzindua kwa kampeni na nitalihutubia taifa kwa zaidi ya masaa 6 nikieleza mipango ambayo tumejipanga ya kuliletea maendeleo taifa hili. Tutafanya nini kwa wakulima? Tutafanya nini kwa wavuvi? Tutafanya nini kwa wafanyabiashara? Tutafanya nini matatizo ya vijana? Tutafanya nini mahala pote penye matatizo makubwa yaliyoshindikana tuweze kuyatatua. Sasa kwa sababu leo ilikuwa zamana tu na bado na mikutano mingine zaidi ya miwili na usiku umeingia, itoshe tu, mnisamee kwa hilo, lakini nitakuja. Nyinyi nipeni zamana. Mlipe nini? Nyinyi kazi yenu ni kunidhamini tu, sawa? Mkishamaliza kunidhamini nikagombea, nikienda kwenye hicho kiti, mambo yote yaliyoshindikana yatatatuliwa. Mwabeja sana.